Waman adlam mimman dhukira biayati rabbi thumma a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadah, na nani aliyekuwa mbaya dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anayekumbushwa ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akazipa mgongo, tena akasahau madhambi aliyofanya. Wanasiya ma qaddamat yadah, akasahau madhambi aliyofanya, madhambi ambayo yanampelekea huyu mtu kuwa na mwisho mbaya, madhambi ambayo yamemwacha yeye hajui tena toba, hajui tena kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni dhalim. Mwenyezi Mungu anatuonyesha, anasema waman adlam, ni nani dhalimu zaidi? Na maana hakuna alikuwa dhalim kuliko huyu. Nani? Ni yule ambaye anakumbushwa kwamba kuna siku utakufa, kuna mwisho, na huo mwisho uwe kwa mbaya au mzuri, ya ima utaelekezwa katika kaburi ambalo litakuwa raudha min riyadhil janna, liwe shimo, liwe sehemu katika sehemu za peponi, au hufratu min hufri nirani, au liwe shimo katika mashimo mabaya ya giza katika moto wa jahannam. Haya yote ndugu zangu Waislamu, takiwa mimi na wewe tuishi nayo, tujue kwamba atakayekuwa katika maisha yake anaishi anafata amri za Qur'ani, anajipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo anakuwa karibu zaidi na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe amesema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo karibu zaidi na wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaofanya wema, wanaofanya wema pamoja na majirani, wanaofanya wema pamoja na watu, popote pale wanapokwenda wao ni watu wema, basi hawa wapo karibu zaidi na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.